Hello guys, and welcome to another episode of Triza Kim Show, where we talk about business and real life stories. Today we are privileged to have a king of entertainment who is also the CEO of Havoc Entertainment. Our shooting location today is at Hidden Treasure, which is located at Meru Nairobi Highway. The place is ideal for conferences, if you want to chill out and if you want to have an event. So without any further ado, karibu sana.
Yeah, thank you, thank you.
Please, please introduce yourself.
Yeah. Mi naitwa MC Frank. MC Frank, hivyo tu MC Frank, the hype boy.
The hype boy. So jina MC Frank ilitoka wapi?
Natoka straight kwa jina yangu. Mi naitwa Francis, so short form Frank, kwa tu MC Frank.
Okay.
Hiyo hata ikufikiriwa sana.
Uliongezea tu MC pale mbele ya Frank.
Ndio hiyo.
Aha. So ni nini ilikuinspire to be an MC ama to be in the entertainment industry?
Kufanya MCing ama kuingia entertainment industry. Ni the nature of influence yenye entertainers wanakuwaga nayo. Unajua entertainers wana influence kubwa sana and I think they can either positive or negative, wanaweza itumia vile wanataka, lakini hiyo ndio kitu ilini inspire. Hiyo influence na yenye walikuwa nayo kwa watu kupitia entertainment ndio influence nilikuwa najua nikipata kuna vitu mingi sana naweza fanya nayo. So one of the motives ya kuingia into this industry ya entertainment.
Okay. So who mentored you to be in the industry?
Sasa ukija kwa mentorship, number one, acha niseme by the way, there's no one who told me, "Frank, you are a super MC, let me train you, let me be with you." Hakuna. Hiyo takudanganya nikwambia. Mimi nilienda tu mimi peke yangu tu nikigrow. But nilikuwa na watu na look up to. Nilikuwa na look up to. Mama jamaa wakali wakali, kina MC Nick ako Eldoret, jamaa wangu sana. Kuna ma DJ wengine walikuwa wanani-inspire. Na kuna watu pia wenye tulikuwa nao in our day to day life. My employer wangu wengine wenye walikuwa wanani inspire na ku do better in the field yenye niko.
So when did you enter ama ulianza lini kufanya the entertainment industry?
MC 20 20 nini 2017 2017.
2017.
Ah.
And that ulikuwa umemaliza shule ndo unaingia shule
I mean niliingia shule gani?
campus.
Oh. Campus. Campus niliingia 2016.
Uliingia 2016. So this is in your second year.
When I was in second year, the first time nilifanya show. But haikuwa mara yangu ya kwanza ku MC, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya show.
Okay.
Nilikuwa huko home, unajua kuna time huko kwa church unaambiwa shika mic, ambia watu wafanye ABCD. And when I was in, but then nikiwa high school nilikuwa piri wa socials. So nilikuwa mimi ndo nasimama kwa parade nakaribisha mapiri wengine, "Let's have the head boy to say something." Naita the teacher on duty. Mimi nilikuwa, so nilikuwa ka MC bado. But kufanya show ya kwanza nilifanya huko Chuka 2017 na Joe Mfalme kwanza.
Wow. And how did it go?
Ah, ilibamba, wala hiyo ilibamba. Ilikuwa noma. Unajua sasa Chuka hiyo time, na I'm speaking of Chuka specifically. Hiyo time tulikuwa na ma MC, yes, lakini as in industry entertainment haikuwa imegrow. So wakiona tu talent ndogo tu walikuwa wana appreciate sana. So nilifeel appreciated vibaya sana. Although sikupata chance ya ku MC na Joe Mfalme sana. I think mimi nili MC nikacurtain raise, alikiingia I only MC'd for not more than even 15 minutes. Na tukaachana. But hapo ndio kila kitu ilianzia.
Hapo ndipo Havoc ilianza ama how did Havoc Entertainment begin?
Havoc ilikawia bana. Havoc did not even begin. Even 2 years later Havoc bado iko imeanza.
Serious?
Havoc came later kabisa. Mi nikianza 2017, after nimeanza na nikaanza kuchapa mashow 1 2 3 tunapiga, nilikuwa solo, kiman solo by the way. Kwa ndio tunapiga mashow, tunaenda hadi Ishiara, nakumbuka kuna time tulienda na Guinness, tunaenda Chogoria, tunapiga tu mashow. Hakukuwa na lebo yenye ati imenisign, hakukuwa na kitu ati nawakia so and so. Nilikuwa tunachapa tu nilipwe zangu niende home.
Na ulikuwa unapata hizo gigs aje?
Oh, after show ya Joe Mfalme tuliinteract na special people. Hao ni ma Manager wa EABL ma 123. Na later on walinidunga job ya kuleta Tusker. You see Tusker, there's a certain Tusker inaitwa Tusker Malt. Ilikujanga later ya kuleta Tusker. Tukachapa show moja deadly sana. Wakanidunga contract safi ya Guinness sasa. Ile wakati time tulikuwa tunapeana mazawadi, tunapeana ma TV, hiyo time Guinness yenye unapata kunywa Guinness, sijui kuna kipekele nini 1 2 3, tuna announce winners zinaraniwa madroka hizo. Tulikuwa na a lot of things tulikuwa tunafanya. Na mimi nilikuwa napata gigs kwa sababu niliinteract na wale wase manager wa EABL wenye walikuja kuleta Joe Mfalme hiyo time. So hao watu bado ndio walidunga job ya
Ya Guinness. Journey yako imekuwaje in the entertainment industry?
Naweza sema imekuwa na ups and downs zake. But one thing mi naweza like 100% sure naweza sema cha sana ups and downs, ups and downs hazikosangi. Hata ufanye nini, hata uanze biashara gani zitakuwa. So mi nimekuwa na ups and downs zangu, nimeenda mashow nikakosa kulipwa, nimeenda mashow zingine kwa kuna show tulienda Chogoria sometimes nakumbuka. Tumepiga show tumemaliza, jamaa ametulipa, ametuachanisha Chogoria, kuna gari saa 9 ya usiku. Man, sasa unacheki kumekuwa na ups and downs. But one thing mimi najua, mine has been very successful. Yani nimeenjoy not because nilifanya great, but because nilimeet some people na nikamentor wengine wakaingia kwa industry na wako even bigger. Some of them are even risking being bigger than me.
Ati risking.
Bana, wanataka kupita mimi. Which is a big thing.
So
Hiyo ndo the biggest achievement naweza sema ni hiyo. Kuna watu wengine pia wamegrow kupitia vile wewe uligrow. Na kwa fiti sana.
Nini huwa inakumotivate?
Na motivate na vitu mingi, but ya kwanza acha tu tuseme tu ukweli. Mimi sitakudanganya ati I do it for the game. No, I do it for the money. Pesa ndio first motivation. Sasa unajua vijana tuko na a lot of capabilities. Na mimi nikiwa kampo kitu kwa motivate ni do kabisa. So unaona sasa pale pesa unatumiwa na mzazi ni kiasi, uko pale una do mob, uko na ma 1 2 3, uko na mashida, bado wewe ni kijana tu, yani unajaribu ku keep up with life. So hizi ma gigs zikicome through zilikuwa zinakuja, nilikuwa nalipwa 1500. Yeah, I guess so. 1500 per show na Guinness. Sasa hiyo time anakwambia ukiitwa gig ya EABL wakwambia ni aje Friday tunaenda kuchapa. Ai, unaichapa ni kama utaichapa tena. Hiyo 1500 ingie, manze upate kasapa, upate ka lunch next day na hiyo wiki ikuwe safi.
Wow.
Yeah.
So umewezaje kugrow from hizo kuitiwa gigs to you giving other people gigs?
There's a transition that happened. And mi hu thank God juu ya hiyo transition. Ilifika point I stopped being an MC, nikaanza kuwa ni kama ni brand kiplani, because wasa walikuwa wanakuja wananiambia ni aje Frank, nataka unimarketie kitu yangu. So unaona si MCing as such. Yeah, just you appearing or doing something ina move brand ya msee mwingine, unaona? So and by that time I felt I need to transition now. Na transition ili happen ni after interacting with so many event organizers, wengine wakinitoka do. Nilikuja kulearn kitu moja. Kumbe hii kitu pia kuorganize event haiwezi kuwa ngumu. Si hata mimi naweza organize. And that's where the first motivation happened. Your transition here from me being an entertainer to creating platform for even other entertainers to come on board ilikuwa big transition.
Wow. Na unajuangaje because from your page nimeona several events zenye umepanga za watoto, za models na nini. How do you know like what event, what the people want?
What the people want. Mimi nimesomea marketing, number one. Mimi nimefanya course inaitwa cooperative management na ndani yake iko na marketing. So, marketing is all about understanding what you see, entertainment is a product like any other product. Unaona kwa duka unanunua sabuni. That's the same way watu hununua entertainment. Ndio maana watu huenda kwa maklabu wananunua pombe, wakae chini wakuwe entertained. Maklab zinalipa ma DJ a lot of money wa entertain watu, wasanii the same way. So mimi nili understand that product yangu yenye nauza ni entertainment. Na so nikiendanga kuput up an event, the first thing I do ni the same question yenye watu wenye wanaunda other products wao question. Unaona? Vile mse hoteli hujiuliza ni chakula gani watu kula sana huku. Aya, kama ni hii chakula wanataka kupika, wanaweza afford kununua, unaona?
Of course mimi sitakudanganya, siwezi chukua Chris Brown nimlete place kama Chuka. Not because he's not worth ama watu hapo hayuko worth kumsikia, but because the people of here ama the people around here hawana capability ya kubuy the product yenyewe anauza. Nacheki? Especially at the price he's selling. Who will pay 50,000 to see him? Hata mi siwezi. But naweza leta msanii kama Ndovu Kuu, naweza leta msanii kama kina Saru nini nini, hao wenye wanaweza affordiwa. So mi huendaga naangalia what can the market buy. Number two, what intrigues them the most? Ni nini wao wanapenda the most? Sometimes like in our previous event, the Color Festival, tuna running hadi polls online. Tunauliza watu mnataka msanii mgani? But then, our Color Festival tuliline up wasanii kaa mbao. Tuka come up with like five, tukaweka kwa my nini inaitwaje, my Instagram handle. Wasa wakavote. Mwenye alishinda ni Ndovu Kuu na huyo ndo tuliita. So you allow the people to get what they want.
What they want.
Hiyo ndio ultimate entertainment.
Alafu something else, unapata most businesses shida inakuanga pricing. Juu unaweza arrange an event then uende loss. How do you price your products?
Unajua events is not all about entry money. But enda kwamba ukweli si all about entry. Hiyo pesa tunalipa kwa entry ni important, but si kuna shows zinakuanga bila entry. Unataka kusema huwa wa make profit. What happens? The business of events ni kubwa. Kuna ma sponsors wenye wanapeananga do, kuna watu ambao wanataka kupromote their own brands, kuna wanasiasa wanataka kuwa tu kutajwa hapo, wanaweza kupea do ufanye hivyo. Sasa kuna products za kuuza ndani, kuna ma merchandise. Hiyo kwa event pia ndani maybe kuna mavitu mnauza, like kuna sources za do mob, si tickets tu. Unaona? Yeah, so but tickets is one of them. So when you're pricing, number one unaangalianga costs. Ukileta msanii kama Diamond, you've paid him maybe 10 million or 8 million. Siwezi lipisha 200 entry. Yeah. So I have to recover that 10 million. Ndio maana pale show zake zinapita kitu kaa thao, 2K, whatever it takes. But sasa nikileta msanii kama Steve Simple Boy, yeye ameniitisha, no, yeye ni msanii pia mkali. Sema ameniitisha 100K. Kurecover hiyo do ni rahisi na kuitisha tu, so uta recover. So that's how we price. Tuna price hiki tukiangalia msanii mwenye tunaleta, stage tunaleta, venue tumelipia aje. Cost and tunakuwaga na wase wa accounting na wanakuwaga serious.
Yeah. Okay, but tell me more about Havoc.
Ah, Havoc. Kuna kijana anaitwa MC Biggie. MC Biggie ni kijana nilipata akiwa sijui anasema nilimentor sijui, but nilimpata tu akiwa hapo anafanya shughuli zake, nikamwambia nini, try MC, na aka MC akakuwa mbigi. And so a time reached, sisi wote ni maceleb sasa. Tuko Chuka, kila mtu anasema MC Biggie ni mkali, MC Frank ni mkali. So I didn't want that division. Sikutakanga hiyo division between sisi. Unajua wasanii, by the way, wasanii wengi wanatenganishwa na mafans. Naweza kuambia hakuna pahali maybe Alikiba na Diamond walikaa wakakosana. Hakuna pahali walikaa ati Khaligraph wakosana na Octopizzo. Ni mafans wanapendelea mmoja, wanaanza kuchocha huyu mmoja, wewe ni better than the other.
Wanacha
Unaona? Naye na kiburi inaingia. Sasa mimi sikutaka. So nikaambia Biggie, let's come up with something yenye tutakuwa tuna go in as a team rather than as an individual. Badala ya mimi kwenda show nikiwa solo ama ukiwa solo, tunaenda as one. Akaniambia basi sawa, nitafikiria jina. And he went akakaa, after some days ndio alifikiria, akanikuja akaniambia, manze, na tujiite Havoc MCs. That's how Havoc came into being.
Wow.
So Havoc MCs tulianza hivyo kama Havoc MCs. Although hiyo time mara tukianza Havoc MCs, we have DJ Kyles on board. Unajua yeye ndio alikuwa official DJ, huyo msee tumekuwa naye, tumefanya vitu mingi na yeye. Unaona? Yeye alikuja hata before Biggie. But hatukuwahi form at one entry. So then to form Havoc MCs, tulifeel na DJ Kyles je? Unaona? Yeye si MC, tunamwachaje nje?
Amemwacha nje.
So we decided let it be an entertainment firm as whole. So ikakuwa Havoc Entertainment. Hiyo ndio Havoc ilikuja. Na sio mimi nilitoa jina, jina ni Biggie alitoa.
Wow. Na sasa Havoc iko na watu wangapi saa hii? Juu najua maybe mko.
Havoc iko na watu wengi.
Eh?
Havoc iko na watu wengi sana.
Wenye wengine hata I'm sure hamjai jua wana exist. Havoc sahii iko na watu more than 20.
MCs na entertainers.
No. They have their jobs. Kila mtu ako na kazi yake different. MCs tuko nao tano. We have five MCs. Kuna MC mimi, MC Frank, MC Biggie, MC Bahati, MC mwingine mnoma sana anaitwa Sultan. Alafu kuna kijana yangu pale anaitwa KG. Hao wote ni ma MC wa Havoc. Ma DJ tuko na mmoja tu, DJ Kais. Alafu tuko na majamaa sasa wengine wazito. Kuna majamaa wa logistics, kuna majamaa kama Aswan pale, kuna wase wa welfare. Tuko na models pia. Kuna Face of Havoc.
Haya.
Kuja ni urembo, tuko na kina Skylar, tuko na kina Claver. Yani we have a lot. Ndio maana nakwambia we have a lot. It's a whole big package.
From the description unanipatia ni Havoc is a very big company. How do you manage to run it? But before you tell me that, let us go for a short break.
Yo, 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 which school is this? Which school is this? Event imeletwa na kina nani? Nataka tujue. Kwanza una participate leo?
Kimamba on the beats.
Mapenzi ya moyoni mwangu joto baridi yanapeta kwenye hali kaidi, ndo maana acha mtori nikupe nyama, nikupe nyama na kuniumizaga wala mie sizimi, wanipende nidekeze maiji, ndo maana chiti kidogo nikupe lana, nikupe lana. Oh my, oh na ukinikosa never feel shy.
Zunguka, zunguka. Awote. Pulo. Pulo. Tafuta mtu. Hata sio dredi. Ni hapo kaharufu. Baba kanakuanga kajaba. Meantime tunataka kurekodi video moja moto. Si ndio? Turekodi hii video. This one is a major legendary thing. Select on a count of 1 and 2 and 2 and ruka ruka. Swaki. In Zion.
Feel shy. Wote mna mizuka ya mapenzi haya. Oh no, yeah. Oh my, tena usije
Welcome back to our second segment. In the first section, we learned that entertainment ni business kama ile ingine. In this section, we're going to learn how you can brand yourself in the entertainment market and maybe a motivation for other people who want to get in this industry. Frank, tell us, how do you brand your business?
Entertainment, vile nilikwambia, entertainment is just like any other product that we sell in the market. It's only that it's a service-based product, you know. And branding yourself begins with identifying what type of entertainment do you offer. Because unajua entertainment pia ni tofauti. Elewa? What type of entertainment do you personally offer? Na some entertainments kama MCing, unajua watu huona MCs are purely entertainers, but kuna, there's a variety of MCing services. No, vile una MC kwa wedo ni tofauti na vile una MC kwa corporate, vile una MC kwa Unaelewa? Those people will brand themselves differently. So the first thing is understanding which the product you're offering hiyo ya entertainment. Specifically hiyo product ni ya watu wagani kwa market. Unaelewa? And na ukishajua product yangu ni ya vijana, you brand yourself with that, the youthfulness of it. Ukishajua product yangu, mi ni MC wa ma corporate. Unajua kuna ma MC wa corporate wenye hawawezi MC kwa events. Wao utakanga tu ma meeting, ma team buildings and they will do very fine. Lakini huyu jamaa ukimpea mic kwa stage ati akaribishe msanii mkubwa hawezi. So there are different types of MCs. Ukisikia mtu ameitwa MC, haimaanishi tu ana MC everywhere. So you first of all understand your market, unaget unaangalia mi ni target market yangu ni vijana, brand yourself with them. Do all the stuff that they like. Waletee wasanii wale wadogo wenye wanawapenda. Kama target market yako ni wasee wa Mugithi, waletea hawa wasee, unaget? Because pia as I told you, it is a big market. Kuna watu wana service vijana, kuna watu wana service the middle age, kuna watu wana service wale wazae, unaona? Na yote ni entertainment. Mzae akiingia club anataka aone kina Samidoh akiperform maybe kina nani, and that's a different market. Unaelewa? So if you're targeting such a market, you brand yourself with them. I get?
Yeah.
You brand yourself totally with them. Even your marketing channels should be where they go. Unaelewa? For instance, let me say if I was to market a Mugithi festival, I'll market it kwa number one kwa Inooro TV. Not, in Citizen TV it's good, itapata limelight kubwa, but wazai wengi wana watch nini?
Nor.
Inooro. Unaget? I wouldn't put a billboard for a Mugithi festival. Why? Most wazai even don't focus on reading billboards. Vijana nao, kama ni event ya vijana nitang'ang'ana kuibrand sana pale Instagram. Juu vijana ni watu wa Instagram, Facebook pale 1 2 3, Twitter, TikTok kuipush, unaona ma influencer, juu wanapenda ma influencer. Na if I'm bringing my crow here, I will not put that 100%, I'm telling you, I will not pay an advert ya my crow TikTok.
Hautalipa influencer.
Siwezi. Siwezi lipa influencer, siwezi lipa Azziad nipushie hiyo event. Kwa nini? Kwa sababu the market that I'm moving towards ni ya wazae wenye hata watambui huyu Azziad. Unaona? But kama naleta Harmonize like my good friend watu wa Java Blue hapa Embu, naona wanaleta Harmonize soon. Unaona wameweka ma billboard, wame paid adverts pale Instagram. Why? Because that way wanajua Harmonize ana interact more na vijana. Na vijana wako wapi? Wako digital, wako kwa hizo social platforms. So if you want to brand your business, number one, you must have a logo. Hiyo kwanza acha niseme hata before niendelee.
Yeah, okay.
Tafuta logo. Hata sio tu ya kampuni, even I keep on advising my guys. Hata wewe ukiwa MC, MC Frank, kuwa na logo yako. Wacha na logo ya Havoc, hata wewe mwenyewe kuwa na logo yako. Then number two, now understand your market. Mi ni MC wa nini? Mi ni MC wa Mawedo, mi ni MC like I have a guy called MC Bahati. This guy is very talented kwa MCing, kwa hizi ma come together, ma meeting za watoi, ma kids festival, he can really entertain them. Venye mimi hata siwezi, venye maybe Sultan haezi, MC Sultan hawezi. But naye maybe Sultan ukikuja ukimpatia club, umpatie mic, ana MC better than any other MC maybe. Unaget? So you first of all understand what is your target market, and that target market will define how you brand yourself.
Oh, Alafu unapata kwa hii Havoc mko wengi, mostly unapatanga watu wakikam as a group wanakuanga divided, sijui ni pesa, sijui.
Unaget? Yeah, that is it. Oh, just now divide later.
How do you manage your group?
Number one, you should understand Havoc ni kama sacco. Havoc is not a, si kama, it's not a management of anyone. Actually, hakuna mtu anamanagiwa na Havoc. Au vile wako hivyo, hao ndio Havoc. It's like a circle. We've come together to push ourselves together. Unaelewa? Juu, I'll tell you honestly, everybody does their gigs separately. Separately by the way. Unless ni gig ya Havoc, kila mtu hujifanyia kazi yake separate. There's a time MC Biggie na MC Nairobi, mimi niko hapa Chuka, maybe DJ Kaiser ako na show Embu, everybody is doing his own thing. Unaelewa? But the point is, as DJ Kaiser releases his mix or as he does his things huko Embu, bado anaenda na jina Havoc Entertainment. Mimi ni KMC hapa Chuka na MC na jina Havoc Entertainment. Big ya KMC huko Nairobi pia yeye anaenda na hiyo jina. Unaget kitu nakwambia?
Yeah.
We are like a circle. We've come together, everybody is doing his craft, but we are not like To hold each other. Unaelewa? We are a bit different from something like Kaka Empire. Say Kaka Empire, kenye msanii anafanya is anaambiwa hiyo mziki hauta release leo. Unajua it's a record label. Havoc, you do your thing. You do your thing. But sasa una push brand jina. Sasa ile time tunakamigi together si wote ni when we set up an event ya Havoc. Unaget?
Sasa ikiwa main event yenyu nyi wote.
Sasa kama the Color Festival we had, hiyo ni ya Havoc yote. So we come together as a team, we pull all the resources together, we do it as a team.
Na advantage ya kuwork nyi wote pamoja, like kila msee ako na yo brand name Havoc, imekuwa gani?
Imekuwa bigi. Hiyo ni kitu kubwa sasa kudana. Na by the way, acha nikwambie, Havoc kama ni kuingisha watu wenye wamekuwa wakirequest kuingia Havoc, ingekuwa na watu karibu 1,000 sasa. Because people keep on requesting, si mtu ingize Havoc, si mtu ingize Havoc. But I'll tell you, there is an importance of vijana kushikana na kufanya kitu as one. Wao husema kichwa moja haiwezi kuwa better than two. Hata kama huyu mtu mmoja ni wise aje, haiwezi kuwa wiser than two or three people wakiwa pamoja. So what happens? This is what I mean. Leo mimi nitakaa hivi, nichukue MC Sultan, twende na yeye kwa show yangu juu ni kijana ya Havoc, tupige sherehe huko tumalize. Akifika huko maybe yeye nikatendezie, mimi nichape show, si mimi nimeitwa show. After that, kesho mimi niko Nairobi, siko available. What happens ni hiyo club ikitaka MC, they are most likely to call Sultan. Unaget? Aya, mi huendaga na tukienda wananiambia, "Hey, na MC unakuanga na DJ." The first person I'll refer ni DJ Kyles, juu ndio Havoc. Yeye naye akiulizwa, "Hey, DJ unakuanga na MC?" atarefer one of our MCs. That's what I mean. KG akienda pale ambiwe ni aje, ah, niko na gig nataka ma MC wawili. Definitely atachukua tu MC wa Havoc. So hiyo ku move together, manze tuko in a marriage, unaelewa? Tuna move together, tuna grow pamoja hivi.
Wow.
Eh.
Kwa nini? Kwa the company ulikuwa umesema pia mko na model.
Eh, kina Skylar, kina Clava, mamodel wa noma sana.
Ehe. Wanaingianaje na hii business yenyu?
But then I'll tell you honestly, amongst the biggest, as in the biggest entertainment career you can ever have is to be a model. Actually, every entertainer has to be a model at one point. Because wacha nikwambie, vile msanii anavaa, vile anatokea kwa crowd, vile anatembea, everything is usually judged. But sasa let me come back to what you've asked. Modeling is the biggest, biggest career any person can ever take. The reason I'm telling you that is because models are not like us. Unajua entertainers use a specific thing to send message home. For example, me MC nitatumia my words kuhype, actor atatumia his skills ku send message home. Models do something yenye we can never do. You see, and modeling is not like us. Sisi unaweza jichocha uamue leo ukuwe MC hata wewe ama ukuwe DJ, hata ukigonganisha ngoma, but modeling is a big, big business yenye hakunanga kubahatisha. And I'll advise, by the way, most people, if you have a daughter or a son who is a model, msupport. Let me go to the US. There is a magazine called The Vogue. Naona? The Vogue has featured the biggest models there are in the world. Unaona? Angalia watu kina Kim Kardashian, they go to the industry kama models. Manze na hasa wanakula do mob, they have a lot of money because I'll tell you right now, if you're a model, if you're called by Vaseline, you model for them. Manze hapo tunaongelea millions of money.
Oh, yeah.
You see mtu kama Lupita Nyong'o, she started as a model. I don't know if you know that. She started off as a model. Watu wengi sana wako kwa industry ni mamodels wakubwa sana huko juu. Unaona? Actually there's no bigger MC than the bigger models. Like kwa industry watu wana dominate ni mamodels. Ukienda hizi nchi zingine, Kenya ndio tunapuzia, but ukienda hizi nchi zingine kama US utapata mamodels ndio wanasema. I'll tell you for a fact, Kylie Jenner is a model and an actor. She became a billionaire the other day. Ametoa wapi hizo do?
Modeling.
Modeling.
Yeah.
Because I'll tell you, unaona mtu kama Kanye West, do zake mob hazitoki kwa ngoma.
Yeah.
He's the one who came up with Yeezy, viatu za Yeezy tunavaanga, the Yeezy designs. I'm telling you, that is a big, big, big market. Fashion and design, hawa watu wanakula do. And you know, we are lucky in Kenya.
So
I was talking to a friend of mine called Sheila.
Ako na shule inaitwa Poshmark hapa Meru. They introduced a unit, no, a nini called fashion and design, which is very important. Na unaona mashule pia zina accommodate sasa hiyo. Because modeling is the next big thing. Not even actually the next, it is currently even the big.
The big thing. Watu wasi focus na runways because unapata most models wanasema runway modeling haina pesa.
Hapana, but you must begin there. Hiyo naenda kwambia ukweli. You must begin there whether you want to become a fitness model, commercial model, whatever you want to become, but you must begin by runway. Hapo ndio unaanzia. Runway lazima, hiyo ni constant. Ni kama msanii kumwambia ati ukitaka kuwa msanii usiingie studio. Hapana, hiyo ndio tunaanzia hapo. Hiyo mambo mengine itakuja after umeingia studio. So first of all you do the runway. Na by the way, naonaga watoto hadi wadogo. We had little Mr. Kanithi organized by Josephine Kendi and Clara Talent Academy. Unapata tutoto dogo 5 years of age kameshaanza kuunderstand fashion and design and you know all these things. Manze, that's how we grow an industry on its own. Na hawa watoto watakulia sana in future.
So what are some of the challenges that you guys face in the entertainment industry?
Entertainment ina challenges kubwa, my dear. Ina challenges kubwa. But then I'll tell you, like mimi, it's not one or two times nimetaka ku give up. There's a time I called my, DJ Kai is one of my best friends. Nilimuita kando nikamwambia, "Manze, mimi nataka ku dissolve Havoc. Tumalize hii story tu tuache." Alijaribu kuni encourage, akaniambia hapana, that's why actually Havoc iko leo bado. Aliniambia, "Bro, si tukaze tu, tujaribu tu." But honestly, ni zile headaches zinakujanga. And I will begin with our parents. Our parents perceive entertainment as if it's not business. Wanaonanga hiyo sio biashara. Like unawezaje sema wewe ni entertainer? Unawezaje sema wewe ni MC? Hiyo sio biashara, tafuta kazi.
Ka career.
The time we were talking with my mama and she was telling me, "Nakuona kwa makilabu, wewe endelea kwenda kwa makilabu." You see what I'm talking about? DJ Kaiser akipiga mixing yake, I'll tell you for a fact. Mimi hata nikimeet DJ Kaiser, that guy never used to drink. That guy never used to touch alcohol. Lakini ana entertain watu wenye wanalewa. So mzazi akiona tu DJ Kaiser will be in Black Pearl, "Haki kijana yangu siku hizi hata ameanza ulevi." Unaona? And your parent will see wewe unavuta bangi, wewe ni wasichana tu, wewe ni nini tu, just because you're doing entertainment, na entertainment iko associated na hizo vitu. Mark you, it is not that way. It is not that way. Haiyuko hivyo. There are big musicians wenye mi najua wenye hata wakunywangi pombe. Wengine wenye hata when they stick to one lady, they have a wife, they respect that, they don't go hanyaring around. Music, MCing, DJing, dancing, modeling, man, it doesn't mean you are a drug abuser. There are also businesses like vile tu unaweza anzisha kazi yako ingine. Na kama parents wanaweza respect entertainment na wa encourage. You see in the US kuna school of music, school of DJ ni nyingi sana. Kenya hizo vitu zinaonekana ujinga. Unaona? Sasa hapo ndio challenge ya kwanza kwa industry because and for an industry to grow, stop looking at one person or one company kama Havoc. For an industry like modeling to grow, inaanzanga from it is holistic. We must all come together and make that industry grow. Huwa ikuangi ni mtu mmoja. What I mean, Bongo Flava kwenda juu na kuwa one of the best music in Africa si kazi ya Diamond ama Alikiba. It is a pool of very many people. Unaona? Supporting it, the government supporting it and stuff. So mi nakwambia tu kitu moja. Start there. Mtoto wako akwambia, "Mimi nataka kuwa mwanamuziki, mimi nataka kuwa MC, mimi nataka kuwa DJ." Support that kid. Wazazi, support that kid na I'll tell you utastuka. Mimi sijaiona mtu amesapotiwa kama MC Biggie. MC Biggie manze nilienda kwao and nikaenda nikakutana na mama yake. Mama yake was like, "Yo yo, ah Frank." Sasa mama yake anapenda kufanya "Yo yo." Sasa Frank, kwa they have a hardware hapo karibu na Chokaa Nairobi. And he was like, "Wewe ndio ulifunza kijana yangu ku MC na kutafuta pesa. Aendelee hivyo." That was so encouraging. Unaona? So wazazi wakimencourage hivyo, huyu mtoto hata ataenda with full force. Lakini sasa ukipataga mzazi ndio wa kwanza kukwambia, "Eh, nakuona tu ni kilabu tu kilabu, hata usomi."
So hizo discouragement hazibambi.
Unafeel wazazi wanaweza kuwa supportive aje ama society at large, because pia hii perception ni kitu iko kwa society?
The first way to support the entertainment field, especially as a business kwa watoto wao, number one is word of mouth. Mtoto who get discouraged ama encouraged rahisi sana na kitu anaambiwa. Unaona? Ukienda, I had a friend of mine who used to go to studio and chapa ma lines and 1 2 3, and you know the parents could sell this kiddo ati hiyo muziki hakuna pahali itakupeleka,
Serious.
kuwa vitabu usome, hiyo ndio kitu itakupeleka mbali. You know that word of mouth discourages that kid. So we can begin by there. That's a very easy step. Parents wanaweza anza kwanza na kuambia watoto wao, "Son, daughter, you want to be a DJ? Hey, that's great. So who is your inspirational DJ? You can do great in this, don't worry." Have a conversation with your kid. Utajua huu mtoto hataki tu kuifanya for the fun. Number two, pesa. By pesa namaanisha aje? Going to a DJ school, for example, going to a DJ school costs 30 to 60,000 depending ni gani unaenda. Mtu hii hawezi kuwa na hizo do. So dream ya DJ iko kwa roho, lakini hawezi kuwa na hizo do. So mtoto anataka kusapotiwa financially aende. Wasanii, I had a friend of mine called Ethan Muziki. He's a very good friend of mine. Anasomea Chuka University, tulikuwa na yeye shule. So Ethan was here and I remember one day, hii itakaa kama shock. Unajua sasa ni msanii mkubwa, amekuwa signed, sasa hii anakaa superstar. But Ethan aliwahi kuja akaniambia, "Manzee Frank, mimi gita yangu imekatika." Ilikatika waya zake.
Ni anacheza gita?
No, he's a musician. Sasa ndio under Kaka Empire akatoka, sasa ni solo artist.
Serious?
Ameimba ngoma ya hata kesho kutwa.
Ah, good.
So this guy alikata gitaa tukiwa hapa shule. Now due to lack of money and stuffs kama hizo, manze maboys mademu wengine we came together ka WhatsApp group kakaundwa, tukamchangia changia akanunua gitaa mpya. Unaona?
Yeah.
And this guy, hiyo dream ikaendelea kuwa elevated. Unaona? That's the same way nasema wazazi, unaweza angalia mtoto wako, mtu anadai kuwa DJ, mnunulie hata si lazima mnunulie decks, decks ni expensive. Mnunulie ka tablet, install app ya DJing, let him do the crazy things he does. Na pia kuwa eager kusikia growth yake. Mwambie, "By the way, uko na mix umedrop mpya." If my father ever told me that, for a fact today I'll be a DJ.
Serious?
Lakini sasa shida ni moja, hawezi kuambia hivi. Pia yeye mwambie hakuna kitu poa kama DJ Kaza ambiwe na mama yake, "Napenda hii ngoma za Kikuyu sana. Si uniundie hata ka mix kangu, my son." You know, you feel like you're doing it for Unaona tu haufanyi kitu for fun.
Hiyo tu kukuwa encouraged.
Unaifanya for the society, it is valuable, people value it. Wacha wakuwe first consumers. Wasanii pia, mtoto wako ni msanii anaenda stage kuperform. Mwambie, "Acha nikununulie kajako, acha nikununulie katoja kafiti, ukiingia mbele ya watu usiniaibishe." Unaona? Hivyo hivyo, because I'll tell you, the person who brought Michael Jackson in the industry was his father.
Really?
His father has been the yeye ndiye amemanage assets zote za nani? Za Michael Jackson for the longest time.
Za Michael Jackson.
Unaona? Angalia Bob Marley. Watoto wake wako wapi saizi? Kina Damian Marley, they are big musicians because their father did not despise hiyo music.
But supported him.
Unaelewa? The problem will continue being one. Unaenda kuwa msanii, watu wote wako zile kwa kijiji, especially parents. "Hey, mimi sasa nikupatie 2,000 upande gari uende ukajimarket Nairobi usanii. Kama hiyo 2,000 ungeniambia nikununulie vitabu usome, ningenunua."
Ata
You know, you're trading a coin for the other. The both of them are important. Yeah.
So ni hiyo mentality yenye iko about music na entertainment industry at large.
Yeah. And then entertainment industry.
Okay. So what are some other challenges other than your support?
The other challenge is something called wave. And this is the biggest challenge. Wave ni nini? Wave ni how you grow. You know hivi ndio mtu grow kwa industry. Unaanza kama mtu hakuna mtu anakujua. But as you start growing, you create a wave within you. As an artist or an MC, a DJ, whoever you are, una create wave. So hiyo wave inaenda ikiget stronger with time. Elewa? That wave is what made Michael Jackson die. That wave is what has turned some people in the industry gay. I'm telling you facts. Unamuviwa na wave.
Wewe ni msanii mkubwa, kila mtu anakutambua, everybody wants to be associated with you. You don't know what to do. Umepata do, umepata watu wanakuita kila mahali, ladies are screaming to you. You know what you do? You start taking every girl who comes your way. You start spending your money on anything. You start doing depressive stuff. Baadaye una regret. Angalia mtu kama Avicii. Avicii ni msee akona alikuwa anagonga ma 100M, 200M, 1 billion views. Unaona ngoma zake zilikuwa great. Where is he? Alijua, alicommit suicide.
Alishoa. Oh, he was one of my best musicians at the day.
Imagine, alicommit suicide.
Eh.
Why? Because ya hiyo kitu nakwambia, wave. You don't know how to handle the wave. Angalia mtu kama Diamond Platnumz. Huyu msee ni msee mbigi. Sasa angekuwa ameinspire vijana wengi na mambo ya marriage. But out of the money, out of the influence, wave imembeba. Hatulii na dem moja. Unaona? Wave ni kitu, ni challenge kubwa sana kwa industry.
So, basically hiyo tunaongelea kuhusu discipline. Where as an individual unafaa kujijua ukiwa artist ama?
Something to do the same. Yeah, same discipline.
And so how do you una prevent aje kubebwa?
Kubebwa na wave.
Ehe.
Number one, and I put this, now by the, and it's a thing I usually say and say again and again. Vijana, we must agree to this. Tafuta mentor. Tafuta mentor. Have someone in the industry mwenye you're looking up to. Unaona? Na zile vitu wafanyi, huyo mtu bonga na yeye, atakuadvise juu yeye aliingia industry akafika level wewe bado hujafika. I'm a big fan of a guy called MC Nick. Of course, in the entire Kenya, I don't think kuna MC mimi natambua kama huyo. But napenda wenye wanakaa kina Mido, kina Gogo. Wote wako sawa, lakini this guy has been a mentor for the longest time. Na whatever he does, I try to see. He has a family. Ako na family, ako na watoto wawili, ako na bibi. He is a very alianza, although alianza kama dancer, he has won awards.
Wow.
Amewin Groove Awards ya Dancer of the Year, amewin, amefanya vitu mingi huko mtaani, anapewa mashow mingi. So as a youth who wants to become an MC mwenye bado sijafikia ligi yake, unajua what happens? Mi huenda kwa IG yake, napitia pitia, naona vitu anafanya, naona amepost bibi yake, amesema "I love you, darling." Even with all the following, amepost bibi yake. Wewe umejiona msanii MC mnoma sana, huwezi post dem yako.
Yeah.
Why? So that usichome kwa mademu wengine.
I lose market.
So unaona, the first time nilipewa namba ya Diamond, niko na namba ya Diamond. The first time nilipewa namba yake, I was ish.
Wow.
Msa ameweka Zari DP. Alikuwa ameweka Zari DP. And you see what I mean? I'm not saying yeye alikuwa mpoa and perfect and what. And you see, sasa there's a lot of things that carry us. But if you have a mentor who advises you, huyo mentor hafai kuwa anafanya mistakes.
Eh.
As I've told you, mi nikichukua namba ya Diamond nilipata ameweka nani DP?
Zari.
With all the shit yenye alikuwa anafanya still.
Ehe.
You know what that means to me? That huyu msee hana mtu anamwambia ndoa inafaa kufanywa hivi na hivi. Yeye akipata dem, ana create wave na huyo dem, anamhype, anamweka kila mahali kwa limelight, alafu the next one comes.
Eh. Unaenda.
But what if this guy could sit down na msee kama president wao, who is a very good friend of him, amwambie mi nina familia, mi nimekaa na mi ningependa pia weka kijana, tafuta familia na utulie. Mentor si lazima akuwe kwa industry yako. Unaona? DJ Kaiza ananiambianga, DJ Kaiza alinifunza mambo mingi sana za DJ, mimi sikuwaga najua mambo mingi.
Yeah.
Sasa bala ananiambia mi upenda scratch za mfalme, mi upenda vile Kalonji anaji uphold kama DJ. So and I realize this kiddo has people ana look up to kwa industry. Unaona?
Wow.
So he's likely not to make mistakes kwa sababu hawa watu wamefika hapo na waja make mistakes. Unaona? Mimi naye pale nikiangalia MC Nick naona this is what I wanna do. Unaona?
You want to follow his footsteps.
Na one of the best people to become a mentor to you ni msee mwenye ashafanya kenye unajaribu kufanya na ashamaliza na hajakosea.
Ehe. Ah.
Unaona? Na that's why mimi naambianga, unaona wasanii, hata kama unaimba bongo au maartist akina, there's this Embu artist tu mwenye ameimba "Wewe ni useless." Huyu msee ako na familia, ako na investment zake, ako na dome zake, sahii ni mzee, hata ni kama aliachacha muziki kidogo.
Ehe.
So If you're an Embu artist trying to upcome, hata kama unaimba bongo, tafuta mzee kama huyo. Mwambie mzee, industry naingia bana, mimi ni msanii mdogo. Hata ku advice vitu hukuwahi jua.
Wow. Alafu mna managing aje? Unapata one minute wewe ndo una trend, the next minute kuna mse mwingine ashakupita, so kunaweza kuwa na hiyo pressure. Mna managing aje?
Pressure ya?
Like unapata juzi wewe ndo ulikuwa una trend, next time ni mse mwingine ana trend, so like una try kurudi penye ulikuwa. Unaweza kuwa na hiyo pressure ya kurudi the place you were.
Hiyo mi huita positive nini, positive pressure or positive competition, eh? Mi wakati, acha nikwambie ukweli, wakati Biggie alikuja akaanza ku MC, kuna kitu nilinotice anafanya mi sifanyi, unaona? Na unasikia wave yake iko fiti, unaona? Na pia mi nasema wow, hiyo kitu ni safi.
Iko sawa.
So I also have to come up with something ndio mtoto wangu asinipite bana, unaona? Wakati Sultan anaingia kwa industry, kuna kitu nasikia yeye anafanya, like acha nikupea good example. You see when he's hyping in the club, Sultan anapenda ku sing along the song. Unaona? Something that I used, mimi sikuwa nafanya. Unaona? So nikiingia pale nasema okay, next time I might try that trick too. Unaona? So ni positive competition, unaona? Nasikia KG ya KMC, nasikia vitu anasema, nasema hey, hiyo ni kitu mpya. Unaona? And even though wao uniangalia kama mentor na wanasema huu ni MC wetu mkubwa, huyu ndio jamaa alitumentor, bado mimi na learn a lot from them. Na si hao tu, hadi mtu kama DJ Kyle, eh? Kuna vitu mingi pia naangalia naona DJ Kyle anaenda kwa club, huingia on time, yeye huchapa kazi yake, anamaliza masaa anafaa kumaliza. Hiyo discipline naona, yani tuna compete pia, lakini positive. Pia mimi najaribu kuingia on time, nifanye mambo yangu on time, una get?
Frank, from venye unasema uko very keen on vijana ku come up together. Ka Havoc yenyewe iko based on vijana ambao wana push each other. Pia kuna mahali umetuambia how you helped someone mwenye amegrow in the industry. Most of us tunasemanga tusaidiwe na gava, tusaidiwe na wazazi. What would be your advice on that?
As I said before, if you want to, kama unataka kwenda haraka, enda peke yako. Kama unataka kwenda mbali, enda na watu. There's a sense of security when you're a team. There's a sense of pulling together resources when you're a team. And also there's a sense of encouragement when you're a team. Unajua unaweza kuwa uko peke yako, wewe ni DJ, alafu umeona ama nafanya something wrong. Hii ku DJ kwa club ama naharibika. Mi ni wale watoto wameharibika. But then again, at that point when you are going down hivyo, unaona MC Frank amekuja amekuchapia, yo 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 man, hadi tuko na show ingine. Unaona ala, na kumbe huyu jamaa bado wako positive about this.
Kumbe kuna watu wengine pia.
Na mi husema kama Avicii angekuwa kwa hiyo room na msee mwingine, ange commit suicide. So mi hupenda vijana come together, juu in coming together si tutasaidiana, tutapeana security, positive competition, tuta pull up funds kidogo pia. Hivyo na wanasonga mbele.
Thank you, MC Frank and your team, for joining us today. It was really a pleasure having you. To learn a lot about entertainment industry that we didn't know, especially your part ya entertainment is a product like any other yenye inauzwa huko nje. For us wenye tuna watch tujue like youths, the best thing tunaweza patiana si ati kupatia mwenzako pesa, that's a one time thing, but the best thing unaweza mpatia ni your growth. If wako na content, you watch. Wakiwa na event, you call them. Ka au wote tuko na where we can get them on social media. Please call them when you have events. Also follow Triza Kim Show. Thank you.